Sawa jamani, nashukuruni. Mimi naitwa Gigi Money. Asante kwa kunikaribisha, na mimi naomba nimtambulishe bosi wangu anaitwa Suzana, ndio ambaye ameniweka hapa. Kwani kwa naongelea nini?
Eh?
Oh, nimekumbuka. Okay, hapa issue ni moja. Mimi ni balozi wa Suzana na hii posta inajieleza. Okay, hapa kuna challenge ambayo nataka kuitambulisha kwenu leo.
Tukirudi BASATA wamekufungulia show yako ya kwanza inaenda kufanyika Jumamosi Zanzibar kwenye show ya Zuchu.
Yes.
Kitu gani ambacho sasa hivi unakichukua tahadhari kisije kikatokea kama ilivyotokea kwenye show iliyopita?
Mavazi tu, mavazi tu. Mavazi, mavazi, mavazi. Jibu ni mavazi.
Mavazi ya safari yatakuwaje? Dira, kwa sababu tunaenda
Nilipanda na dila hiyo siku nilofungiwa. Kwa hamna utofauti. Kwa usijali. Sema tu ni mavazi in general. Nitakuwa makini kwenye rangi, mavazi, uvaaji na ubunifu. Kwa sababu hata wakati nafungiwa sikuwa naenda kujua nafungiwa muda huu. Ilikuwa kwenye creativity, kwenye ubunifu, kwenye sanaa, kwenye kujiongeza, kwenye kuwa bad bitch. Hey, oi, BASATA.
Okay.
Hapana.
Tumesikia unakuja na documentary yako, tunataka kusikia ni maisha yako, I think, na ya pia atamhusisha pia mzazi mwenzako Moje inazungumzia na itatoka lini?
Afu bwana nyinyi bwana mmoja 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 mzazi mwenzangu, kwa mimi ndo nimezaa. Mbona watu wamezaa paka wamezalishana wakazaa tena wakazaliana wakazaa tena wamezalishana. Yaani mimi nazaa na yule kazaa. Mbona mimi mnanifanyia hivi?
Tuambie kuhusiana na documentary yako.
Sawa, document ongee moja moja. Ah. Document inakuja haijaisha.
Je, huwezi kumkwepa. Kwepaje?
Sijawahi kumkwepa, ni baba mtoto wangu ana nafasi yake kwenye maisha yangu, lakini sio kwenye interview yangu baby.
Umeuliza kwenye documentary.
Kwenye documentary yangu. Hasa nahusika vipi kama ndo nimeanza kushuti kuanzia nimeachika? Au ndo nina mimba? Mimi nina mimba kusikuwa na moja. Kwa kutoka hapo nimepitia vingapi wewe unajua? Na siwezi kusema namkimbia kwenye maisha yangu, ni uongo. Ni mtu ambaye ataendelea kuexist kama baba mtoto wangu, labda vifo vitokee.
Okay.
Gigi, labda ngoja, labda swali la Roji anachomaanisha ni kwamba kama ni maisha yako wewe, Moji obvious atakuinclude.
Kwa nini hajajibu swali la documentary?
Wewe naye wewe maisha yangu najua moja hiyo. Unachanganya stories za past na present na future.
Oh, documentary itaanza kuelezea maisha yake.
It's like from the BASATA moja ya kuwepo mzee, from huko mashow yaliyopita mwaka jana moja unamjua. 4 years ago today you. Jamani hapana hawezi.
Kwa hiyo tutaanzia wapi? Reality tutaanzia wapi?
Tutaanzia utakapojisikia, nitakapoongelea na utaendelea nitakapokuambia mimi mamako. Is that clear?
Clear.
Gigi, wewe ndio umesema ulimDM Cray. Uwaga unaangalia sifa gani kwa mwanaume na kitu gani kiliku attract kwa Moje?
Mwanaume akiwa mpole tu mimi ananiweza.
I mean kwa Cray.
Akiwa tu mpole.
Ulijuaje kama ni mpole kwenye picha?
Mimi najua, mimi na read mind. But one thing about me, leo mimi nakujua kabla hujafungua mdomo. Najua watu wote watakuniuliza nini hapa, ndio maana naweza kuwajibu. I'm very smart person. I read people, I'm very social. Nimekuwa mtandaoni kabla wewe sijui kama utamiliki Instagram. Na wajua mtu kwa kumuona huyu ana hela, huyu hana, huyu anaigiza hapa hamna kitu, huyu ananiiga mimi, huyu ni mimi, mimi role model wake, huyu ananipendi, huyu ananipenda, huyu bado mjini mpya, huyu tabia yake ni hivi, huyu mambo mengi, huyu anapenda sifa. So sikujua ni mpole, nijua tu sio mtu ambaye anapenda vitu vingi. So that was too much for me kulena hayo mengine kama ni mpole, sio muongeaji, nitampenda, sitompenda. Unajua mapenzi nao ni kama udongo unaufinyanga. Nataka sasa hivi ikae namba 8. Kuna muda unaolowesha sasa mmezinguana, mnaanza kuunda ile namba 8 tuipeleke iwe 16 tumepanda. Unaitengenesha 8 unaweka huku moja unatengeneza udongo mwingine 4. So hatujazaliwa kujuana, tunajifunza kufanana.
Gigi, kuna swali ambalo nili interview ulishafanyaga nilisikia.
Bro, hajajibu swali la documentary bado.
Hajamaliza?
Si nimelijibu hilo?
Kajibu.
Roja wewe umeelewa eh?
Hili swali ni kwamba hapo nyuma kuna interview ushafanya, nilishaifuatilia na nikaangalia nikasema labda nikikutana na wewe nitakuuliza hili kitu. Unaikaga sana open maisha yako ya nyuma. Kwa mfano storia yako ya wewe kuzaliwa chooni uliongelea kwenye hiyo interview.
Unaona ajabu ndio maana hutaki iongelewe wewe. Mimi sioni ajabu. Kuna watu wamezaliwa kwenye train, kwenye basi. Na it's a part of a woman. Hata mimi sasa hivi nikashika mimba afu naona safari zangu naenda Kigoma afu katikati ya safari ndio uchungu. Kwa hiyo unaniambia pesa zake chakani. Au ndio utabadilisha kwamba utaniambia nimetoka hapo nilienda Muhimbili kutoka Kigoma. My mom she was in pain ndio anajisikia ndio kuiko chooni sasa eti kwenda kwa beti eti ambulance, maisha ambulance unajua mwaka 97 alikuwepo. Wewe vipi? Mimi nimezaliwa chooni ndio nipana na mende au.
Okay,
Gigi, tunakufuatilia huwa unapenda sana kuexpose mahusiano yako. Kwa nini?
Wewe sasa hivi unajua ndo unaongelea.
Na
Nalijua hilo nililikoseaga sana, ku expose ni hisia. Yaani mimi nikikupenda hata weka kumuona macho yako yalivyolegea, kuna muda za kakaza. Yaani ukayakaza na ukasimama mguu pande kwa mguu sawa. Yaani mimi nikikupenda, upendeke usipendeke utapendeka. Sikuchiti, nikikufumania sikupigi na kuunawisha na kuogesha tuondoke. Yaani wewe utachoka.
uone ni sahihi.
Ni sahihi kwa sababu utabadilisha kila siku kati kila shetani na mbuyu mmoja, usikie mibuyu nane wapi? Mbuyu huyo anakuja ndege anakunya, kesho anakauka anadondoka yenyewe yale mavi. Kwa mimi hapa nimejifunza kitu kimoja mzee baba, mimi kama nakukubali, sio mpenzi hata msanii, mimi naweka open na utaenda kwa sababu mimi na nyota udaraja, unajua I'm so bridge. Nikikupost unatoboa. So bridge, very bridge.
Mganga wa Yesu.
Mimi mganga nimemtibu na Masha.
Umesema hii ni kiki mganga wa Yesu Kristo.
Mimi sio nilisema natibu magonjwa sugu, stress, kwa sababu unajua nini? Mimi najua nyie wote mkioga mmeachana madem zenu, mmeumizwa, mnahisi mko down. Cha kwenda cha kwanza kuview ni GIGY verified, ikitokea pale una haja kumalizia mani. Maana hela una. Ni Gigi tu mnamhitaji kuona pale nimejamba leo nimeongea ovyo. Kwanza nikiposti na hela mimi sipati likes. Nikiposti na stress. Nikiposti sijui jamani leo huku nimeachika, watu ndio wanaona da sugar tunajua lazima uachike si malaya. Kwa nini? Siwezi kuwapa watu wanachokitaka na siwezi kufanya watu ambacho hawakitaki pia. Mahusiano yangu ishakuwa ni moja ya maisha yangu. Unajua mimi naweza nikala kupitia tu mahusiano mzee. Sio kwa sababu mwanaume ananipa hela, sio kwa sababu eti na wewe unani na mposti sijui kuna shows naingia, no. Napata furaha, amani ya moyo. Wanaume wengine unalala naye leo, ukiachana naye kesho nuksi jabar bugri. Hamwezi kunielewa. Acheni tu nitulie. Umenielewa? Yaani na unapotulia unampenda mtu, unamficha wa nini? Kwani aliumba kwa ajili ya kukaa kwa pani na nywele za kwa pani mbona zenyewe kuna muda zinainua mkono unaziona. So hakuna mapenzi ya siri. Yaani mimi nikikuficha ujue mimi sikupendi. Na inabidi ukae mbali, yaani sikupendi.
Kwenye moja kati ya interview zako umesema kwamba una tatizo la bipolar.
Bipolar sio tatizo, ni ugonjwa.
Naye kupima ukajua kwamba una bipolar.
Mimi sina, ila nahisi kwa sababu ni ugonjwa wa kizungu sana, hata vipimo vyake Tanzania hamna. Ule ni ugonjwa ambao sometimes si huyu hapa huyu dada, si anaitwa nani huyu? Suzana. Ila mimi nikakutana naye huyu sehemu ambayo tusijisikii kusalimiana naye. And that is okay to me. It may be problem kwake akajisikia mbona Gigi kanipotezea, ila mimi sijisikii. Na inanitokeaga sana hata Eloja kuna muda ukinipigia simu sijisikii, yani sijisikii kufanya interview, sijisikii kuongea na mtu yote, yani sijisikii. Sasa kama sijisikii utaniambiaje nijisikie? That is bipolar coming from. Bipolar mimi unaweza ukanipa hata milioni 10 sasa hivi. Umeelewa? Ila nikafika pale nikakurushia hela yako, mbona ya nini mimi nina maisha, kumbe sina mia. Unaelewa? Hiyo ndo bipolar. Bipolar mtu anaweza kwambia mimi hapa sipandi Vogue, napandaga Lamborghini, haja hata kuiona kwa macho. That is the big meaning of bipolar. Na relate matatizo yangu na bipolar kwa sababu nitoe tu lawama. Bora mnione bipolar kwa sababu my dear, mimi naishi kwenye kujikuta kujisikia kila kitu. Mimi mwenyewe pale nilipo tu sijifeel kwamba nafanya nini.
Unajisikia kuzungumzia Suzana Beauty sasa hivi?
Sijisikii.
Una plan ya kuchora tattoo ya Cray?
Najisikia.
Maana Cray tumeona ana tattoo amekuchora.
Sio cry yule, yule ni shabiki.
Hakuwa Cray.
Ni shabiki mwenye mapenzi tu.
How did you feel?
Very good and I love the guy kama shabiki, ni mvulana mdogo, which is nijaribu kuongea naye kwamba sidhani kama ni sahihi. Lakini pia sio cha ajabu jamani, Bobrisky kachorwa kalio zima sura yake, mkono mzima. Sijui watu wamechorwa wewe. Mtu kaandika Diamondplatnumz. Lobi ule kamchora Rayvanny kama ai wewe sasa ni nani? Pambe vitu sikupita duniani nilichoragwa. Mimi nimechora watu. Wamenipa nini zaidi ya maumivu, stress?
Je, siku ya kwanza kukutana na shabiki yako ungeitokea labda kumpenda, labda kama angekuwa amemzidi vitu fulani Clay, ungeweza kumwacha Clay?
Hakuna kitu ambacho unahisi mapenzi sio kuzidiana. Sio muonekano, sio pesa. Sio ushabiki. Mimi nakutana na mashabiki wewe, mtu anakwambiaje mara moja milioni 10 ile pale macho yananitoka kama nipoteza nati kwenye vumbi. Lakini uwezi kwa sababu ushajua ni shabiki yule pale anakushabikia. And those people bad results can be anakupenda sana.
Ame spend milioni 10 kukulala. Let's say that. Anaweza akakurekodi video ambayo yeye kwake ikawa ni memory bila wewe kujijua, na akashindwa kuikeep hiyo memory kwa sababu anakupenda, anataka na wengine waone. So mapenzi kupitiliza pia sio mazuri. Na siyafagili kabisa. Yaani mimi mwana anitesetese nisumbue kidogo hata nimekufumania, yani wewe vipi hata una udemu au DMU, yani sisumbuki. Sasa hapo nakuwa sikuwezi na kuacha mapema. Yaani ushtui. Mwanaume ushtui jamani.
Gigi, ushi kumfanyia fujo mwanaume kwa sababu ya wivu.
Mimi kitambo nafanya fujo hata wewe kwa mwanaume wangu nakufanyia ni baridi, hilo ni swala ambalo confirm deal kubaliana nalo ukiwa kwenye mahusiano na mimi, yani sina kifua hiko.
Hii kuna clip yako ilisambaa kwenye mitandao ya kijamii hivyo hivyo.
Kajami.
Watu wakadai kwamba Gigi nowadays anavaa kigodoro. Na watu wakawa wanasema sometimes umefanya suicide surgery.
Subiri nikujibu. Kuvaa kigodoro kuna ubaya gani? Swali linakuja kwako wewe. Sina hela ya surgery kama Tanasha au dada yangu. Mimi kuvaa kigodoro kuna ubaya gani?
Dada kuna
Umeona?
Muna.
Umetaka kufanya surgery.
Wewe tena kwa kulikuwa kuna upepo watu wanajaza. Hey, oi, na mimi nikajazwe tairi langu lijae.
Ila ulikuwa nalo hilo Gigi.
Lakini sasa ndio siwezi kushtuka kwa kutokuwa nalo sasa hivi kwa sababu nimeliondoa mwenyewe na ninakunywa dawa za semgongwe mchana kutwa usiku kucha. Umeelewa kwamba hebu umesemaje?
isha kuvaa kigodoro.
Navaa sana.
Unavaa.
Tena usiniambie kwenye zile event, sijui zile carpet. Kwa sababu kule nakuwa na expectation, nakutana na Kajala na Kalio. Aileen ana maips. Sijui atapita nani sijui. Ha. Wengine hano dashuga nsivae. Kibox kifika 50,000. Hakuna mtu atakuja kunibinya eti ngwa kavue. Wewe utafuta kufa wewe. Wewe changu. Tena ninavyo vinne na hadi cha silicone kuna muda wengine wanashikaga najua Gigi umenenepa naambia.
Siliko kipoje ambao watu hawajui.
Silicone. Kipo ngoja tu nimpe dada shout out, inabidi watu waende kwa Nacharo. Vipo vina ngozi kabisa kama ile unavyoweka ndani sasa. Chenyewe unakivaa kwa nje. Kina nanda na ngozi nga.
Kile unaweza kupata crop top pia.
Ukisha sasa silicone tako crop top vipi?
Kwa kuonekana kwa kupanda juu.
Yaani kikiwekwa hapa hakuna balaa utalijua. Yaani mimi muda wa kumwaminisha mtu sivai kibox kwa sababu mimi najua marafiki zangu kibao wanavaa vibox. Mimi mwenyewe navaaga nikinikalia vizuri, nimeona gauni langu limetepweta navaa vizuri. Kuna nguo hazikae, unakuwa umechomekwa wewe Lomi. Yaani unakuta ngoja nisimame. Umeona kama hii? Hii ni track. Ndio unavaa gauni zile za kusema labda zile mwanamke nyonga za kumwaga. Wewe utavaaje mapaja yako shenzali shenzali? Lazima mwanamke ukae hivi. Na kinachokaa hivi kilichoumbwa pamoja ni kibox. So ndugu mwandishi, kibox hakina madhara, ndio maana vipo dukani na vinauzwa. Unaona kalio lako halijakaa vizuri, nguo imekupolepweta, chukua kibox chako tandika. Atake kugonga mwambie yes, sponge for everybody. Yes. Kisha yako wapi?
Basi tumalize na dada yetu sasa.
Mna shida gani wewe na wewe Amber Lulu na Nai? Mna shida gani?
Nani? Mimi na ambayo tunatoa hizo shida.
Maana nyie na kina mama mnashindana na mtu ambaye hajazaa, inakuwaje?
Kuzaa ni majaliwa. Kuwa mama sio kuzaa. Hayo ni majaliwa ya Mungu. Kuna watu ni wamama wamebeba maziwa. So my dear, don't take kwa sababu mwanamke kazaa basi ndo mama, akili yake basi ni mama. Mimi siwazi vitumbua wala ubuyu, nawaza unachokiwaza wewe.
Swali sasa, mna shida gani na Nai?
Na gani?
Nai official.
Ndio ipi?
Vixen alikuwa bibi wa
Vixen. Kweli mimi I've been video vixen 7 years ago. Should I talk about someone vixen? Oh my God, unanikosea ndugu mwandishi. Unanikosea sana.
Gigi, jana juzi tulikuwa Element kwenye birthday ya Romy Jones, tulisikia kama Diamond kama Romy ameongea kuhusiana na kazi, labda akasema kitu kama coming soon.
Thank you. Jamani, nina gidi langu napiga, nimechoka.
Gigi, una kazi yote na familia WCB?
Yes, na kazi nyingi, tuna show London. Tuna show London. Tuna show nyingi sana. Yeah, just coming. Things are coming.
Okay. London inahusiana na nini?
Like ni show. Yaani kama ukijua tu kwamba connection iko kati ya WCB na Gigi Money. There's no one can destroy it.
Kwa hiyo yale maombi yako ambayo uliomba kwenye sherehe ya Clinch kwa Diamond ukiwa unasema una collab naye yametimia kwa sasa hivi.
Oh. Nina show London. Kolabo gani jamani? Mimi nililewa siku ile tu nilijiongelesha ni trend. Wewe unaweza kufanya nyimbo na Diamond?
Sijui hata kuna kama niliongea collab wewe, unakumbuka Susan? Nilisema. Sikumbuki, sijisikia hata kuongea. Maswali yameisha.
Swala la kizushi.
Napenda ya kizushi.
Ulishawahi kufikiria kuacha pombe?
Mwanangu.
Ulishawahi kufikiria?
Ila ilikuwaje, nililewa sana afu nimeamka siwezi kula, tumbo linauma, nikasema nikinywa tena, ila nilipotoka hapo jinsi ya kupona ilikuwa ni kunywa pombe tena. Kwa hiyo kufikiria, nafikiriaga kila nikitoka kulewa. Nafikiria kuwaza au ile nikilewa nakaaga hivi kwenye gari yangu. Namwambia Mungu nikifika nyumbani nikinywa pombe mimi. Lakini babu kubwa, ndio maana kuna Mungu kuna shetani. Hauwezi kukikimbia kitu ambacho huwezi kujikimbia pia. Yaani kukimbia pombe mimi kwa muda huu ni sasa na nataka kujiibia. Huyu mdudu kwani ndio mmetumwa nyinyi. Wewe official. Wewe. Sikiliza. Mimi siwezi kuacha pombe kwa sababu inanifanya nakuwa sina noma. Mimi na aibu unajua. Reality. Yaani ukimtoa GIGY Money namjua wewe. Mimi navesha kwa sababu moja. Mimi sio mtu wa kuogopa mtu, ila sio mtu ambaye wa kumwambia mtu ukweli kirahisi. Ila nikipiga vitu vyangu, hata unamwambia alivyonyoa hajapendeza King B, basi tu. Yaani basi tu. Yaani kuna hiyo hali kwamba nikiwa nimekunywa, yaani sikufikiri, sikuwazi, sina muda.
Wewe in short hauwezi kuacha pombe.
Na wewe unavyonichukulia mimi ni mlevi eh?
Hapana.
Kwa sababu pombe na kunywa pia haiachiki. Ni pombe ya mwaka 1976. I drink very expensive alcohol in the city. Like I'm the one of girl ambaye sijawahi kuchanganya pombe tangu nimeanza. Kwa sababu sikuaga chizi kwa ajili ya pombe. I drink because I wanna feel the vibe of being high. Sipelekeshwi na pombe, hainibadilishi. Hata unifanyie interview sasa hivi uje kuniuliza nimelewa, nitakujibu the same thing kwa sababu sidanganyi. Hainichukui kuwa mtu mwingine. What I love alcohol is nakuwa tu sina aibu. Hicho tu.
Blaza pale alikuuliza kwamba kuna process ya kufanya collaboration na Diamondplatnumz, kusema kwamba ni pombe zilikupelekea vile.
Nikiwaga si wazi, si fikiri, sijisikii kuwaza muda huo nakuwa ah. Alafu kumbuka ukutana na Diamond. Uko naye hapo. Unataka kumwambiaje? Tulivyolala jana tumeamkaje? Yaani ukajikuta tu tutakawasikia wewe naye mnajuana. Kama idea mkutana na Diamond nitakaongea hata stories za mwaka 90. Sasa 108. Kiukweli collab mimi na Diamond nishamuomba sana, naendelea kumuomba hata hapo. Kwa hapo ilikuwa tu kwenye moja kuambia watu jambo letu linakuja, kwamba mwenyewe afikirie kichwani mwake kwamba niko serious. Ila sina collab yote ndugu yangu tani.
Hivi kwenye pombe ishia kula
Umekuwa na utaratibu wa kusoma Bible, nimekuona kwenye Instagram umeposti una Agano Jipya ile, niliona nilizoom.
Sijawahi. Yeah. Hadi la zamani ninalo
Huo utaratibu huo ni wa mara kwa mara eh?
sana, sababu nimekosa marafiki kidunia na wahitaji marafiki kiroho. Nikiwa na maana hiyo.
mstari gani?
Ha?
Mpaka sasa ushafika mstari gani?
Yakobo mstari wa 3 mpaka wa 26.
Yakobo.
Kama sijakosea sijui mimi jamani.
Mwanzo 9 inasemaje?
Ila nakumbuka ukurasa wa 524.
Mwanzo 9 inasemaje?
Mimi kiukweli sisomi kukufaidisha au simsomei mtu kwa sababu ni paroko, lakini ninachojua mimi nilichojifunza kuna vitu ambavyo vinanijenga na kila mstari ambao umekaa akilini mwangu labda una relate na mimi. Nilijifunza tu nikusomee au
Soma. Soma soma mama, soma.
sijisikii. No, iko hivi. Wanasema maneno au neno ni kama kwenye neno la dini, lakini neno au neno ni kama kibiriti ambayo hicho kibiriti njiti moja inaweza kawasha msitu, which is neno moja kutoka kwenye ulimi au kinywa chako inaweza kubadilisha maisha yako yote, which is mimi ni mtu ambaye nimekuwa hata naweza nikabadilisha maisha yangu kupitia maneno kweli. So naweza kusema Bible sisomi kwa sababu nataka kufaidika kuonekana nasoma Bible Insta. Kuna vitu nataka kujifunza kwa sababu binadamu hawezi kunishauri. Hakuna mtu ataniambia nikiwa naongea sana nazingua, hata siku hii. Hata siku hii. Kwanza ndo mnapenda. Ila kuna muda tu kwamba sitaki kuongea kila muda napokuaga naongea. Au sio kila neno inabidi toke kwenye kinywa changu, hata kama na shida kwa ya kumfikishia mtu ujumbe. So that's what I learned from there. And it's very, very make me grow. Bruh. Subscribe courage.